Bana, Pastor Tony ameweza kurudi kwenye chati tena au kwenye trendi tena baada ya kuulizwa swali na Salim Kikeke kupitia mahojiano yaliyofanyika kwenye redio ya Crown FM, ambapo aliweza kuulizwa swali lake ambalo naweza kusema hilo swali linaulizwaga na ni swali ambalo watu wengi sana pia huwa wanajiuliza kwamba kuna tuhuma ambazo zinamkabili Pastor Tony kwamba ni mtu ambaye anakula kondoo. Sasa majibu ambayo Pastor Tony ameweza kuyajibu ndio kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo na kimeweza kuniacha mimi bumbuazi au mdomwazi.
Kondoo wake mathala.
Kondoo wangu kama nafuga.
No.
Mimi nafuga kuku, kondoo, mbuzi, kenge, bata.
Kondoo hapa kama unafahamu matumizi ya lugha zetu ni kwamba wewe unapokuwa unatoa neno pale, wale wanakusikiliza ndio tunaoita kondoo.
Sasa kuna mawili Kikeke. Nitakujibu hii kwa kuuliza swali. Kikeke, umeoa?
Ndio.
Una mwanamke mwingine nje?
Mimi sina.
Okay. Kwa nikisema Kikeke una mwanamke mwingine nje,
Ni tuhuma. Ndio maana nimesema
ngoja kwanza. Maana yake nimekuona Na mwanamke mwingine.
na mwanamke mwingine.
Au mimi ndio huyo mwanamke mwingine.
Sawa sawa.
Kwa ukiniambia mimi nakula kondoo, maana yake mawili, aidha nimewahi kukukula au wakati nakula ulikuwepo. Okay. Kama vyote hivyo viwili doesn't matter, bring the evidence.
Yes, miezi mitatu nyuma iliyopita kulikuwa kuna tuhuma nzito sana ambazo zilikuwa zinamkabili mchungaji huyo hapa, Pastor Tony ambaye ndo jina lake maarufu sana, na nikisema hivyo wengi sana watakuwa wanamfahamu. Sasa kuna tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili kwamba yeye ana date na Niffer, na tuliona pia mwanadada Mange Kimambi aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Pastor Tony na Niffer wamechafua hali ya hewa. Na tulivyochunguza zaidi kiundani undani, ilionekana kama kweli story na ukakasi, lakini haina mashiko, yani kwamba hatukupata ule ushahidi wenyewe ambao watu walikuwa wanauhitaji, kwa sababu ile video ambayo ilikuwa inaonekana ameiposti Niffer ni video ambayo mimi ameiposti Mange Kimambi kwenye application yake, ilikuwa ni video ya kawaida tu. Kwanza ni video ambayo hata mke wake alikuwepo pale, so hamna kitu chochote cha ajabu ambacho kilitokea. So I'm pretty sure utakuwa unajiuliza sasa hivi kwamba ni kweli huyu Pastor Tony anakula kondoo? Na haya ndo majibu yake alipoulizwa kwamba yeye anakula kondoo. Majibu yake ni simple sana, anasema kwamba of course kama kondoo anafuga, kwa nini asile? Yeye ni mfugaji, kama anafuga kondoo, anafuga mbuzi, anafuga kuku, maanake ni mifugo yake ambayo ameifuga na haina haja, haina shida akila. Lakini Salim Kikeke naona alicheka, lakini pia na kumuelewesha zaidi kwamba man, so hivyo kwa taswira ya kwetu, mtu anapokuuliza kwamba kondoo na wewe hapo ni mchungaji, manake moja kwa moja wale wafuasi wako au waumini wako ndio moja kwa moja ambao tunawachukulia kama kondoo. Sasa manake swali linapokuja kwako kwamba hey, vipi bwana unakula kondoo, manake sasa wanakuhusisha wewe kwenye skendo za mapenzi na waumini wako au watumishi wako. Hili swala kwako likoje? Na haya ndiyo yalikuwa majibu yake kwamba either kuna mawili. Kama huyo mtu ambaye anakuuliza kwamba, ananiuliza kwamba bwana mimi nakula kondoo, either yeye ameniona sehemu nikiwa nakula kondoo au mimi nimemkula yeye kama kondoo. Just imagine mtumishi wa Mungu anakujibu hivyo bana. Binafsi nimependa majibu ya Pastor Tony kwa hawa ambao wanajaribu ku raise matter ambazo hazipo. Naweza kusema hivyo kwamba hazipo kwa sababu watu watatafuta namna yoyote ile ya kumchafua mtu ili waweze kutengeneza content zao na waweze kuuza, hususan Mange Kimambi. Na 3 months back nakumbuka Pastor Tony pia aliweza kupata comment moja kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao yeye aliuposti, na mmoja kati ya wananzengo waliweza kumjia kwenye comment kwamba nasikia unakula kondoo wako. Dada Mange anasema kwamba unakula kondoo, na majibu ambayo aliweza kumpatia mwananzengo huyo akamwambia kwamba sio kondoo tu, hadi kenge mimi nakula. So ni mshikaji ambaye anaonekana amejaa kujiamini na anajua anachokifanya, hawezi kutetereshwa na maneno ambayo hayana uhalisia.
Na kwa upande wake Niffer aliweza pia kutia neno kuhusiana na sakata hilo zima kwa juu ya yeye kuhusishwa kutoka kimapenzi na Pastor Tony. Kwa upande wake ni story ambazo zilimuumiza sana, na aliweza pia kumtafuta Karima Story kuzungumza naye kwamba kweli Karima Story, hadi wewe mtu ambaye nilikuwa naamini kwamba ni mtu wangu wa karibu na hauwezi kufanya kitu au kuweza kukipeleka kitu on trending au kukipeleka kitu mjini pasipo kuthibitisha, ni kitu ambacho kimenisikitisha sana, na mtu ambaye mmenihusisha naye ni mtu ambaye namheshimu sana, ni zaidi ya babangu, ni zaidi ya mentor, ni zaidi ya kiongozi, ni babangu kiroho. Kunihusisha naye kwenye tuhuma kama hizo hapo ni kumvunjia heshima, lakini pia ni kumuharibia career yake. So naweza kusema kitu kama career yake. So ni jambo ambalo kwa upande wake Niffer lilimsikitisha sana na alisikitika sana, lakini pia aliweza kuiaddress na Karima Story. End of the day matter ikawa iko sawa. So ukweli ni kwamba Pastor Tony na Niffer hawa date, ni mambo tu ya Mange Kimambi katika kujaribu kutafuta content hivyo. And this is how we do here. Hapa ni Landlord TV Recap, na hapa tuna Gossip Recap, tunakuletea zile fact kuhusiana na gossip mbalimbali ambazo umeweza kuzisikia huko, na sisi tunakuthibitishia kama kitu ni kweli au ni uongo. Usiache kusubscribe, and this is how we do.
Tumaini Bwana katika njia zako zote na wala usizitegemee akili zako. Oh, kwa hiyo maana yake kuwa na akili ni vibaya? No, lakini usizitegemee. Siku zikikwama, useme akili hata kama umekwama, na mkono wa Bwana unaoweza kunisaidia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kuna mahali akili zetu zote zinakwama, fahamu zetu zote zinakwama, uwezo wetu wa kuwaza na kufikiri unakwama, and then we deploy in the divine help. Tunapiga magoti yetu, tunamlilia Mungu, tunamwambia Mungu, hapa nimekwama, nifungulie njia, nifungulie njia. Anazo njia, anazo njia zake ambazo akili zetu haziwezi kuwaza.
Yes.
Anazo njia zake ambazo macho hajawahi kuona.
Yes.
Anazo njia zake ambazo hakuna hesabu inaweza ukaipiga kwa akili za kibinadamu ikakupa hiyo njia.
Yes. Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo akili yako imekwama, huyu Mungu tunayemwamini akufungulie njia, akufungulie njia.
Amen. Yes. Amen.
Yeye akawe akili yako, yeye akawe ufahamu wako, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sema sitakwama kwa sababu sina akili.
Sitakwama kwa sababu sina akili.
Sitakwama eti kwa sababu ya fedha.
Sitakwama eti kwa sababu ya fedha.
Sitakwama eti kwa sababu sina watu.